Siku za kufunga kwa wanamoto lao wote ni Jumanne na Ijumaa wiki hii. Jumanne wiki funga, usile chochote hadi saa 12 ukiomba kwa ajili ya ukombozi wako. Ijumaa pia funga, usile kuanzia asubuhi hadi saa 12 kwa ajili ya ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tutapoungana wote kwa pamoja kwa ajili ya hili, hakika Mungu atafanya jambo. Nasema hakika Mungu atafanya jambo. Tutapoungana kwa pamoja, Mungu ameniambia, mwanangu Baraka, nahitaji nikomboe watoto wangu. Na sasa nikwambie jambo zuri sana. Mungu wetu ni yule yule aliyekuwepo jana, ambaye yupo leo na atakayekuwepo hata milele. Hajawahi kubadilika. Kama aliwakomboa, na leo anahitaji akomboe, na hata milele atazidi kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Katika umuhimu wa ukombozi, Jumapili iliyopita tulielezea kwa undani na tukagusa na tukafuatilia katika Kutoka 34 ule mstari wa 19 na 20 na kuendelea, ambapo Mungu alielezea kuhusu ukombozi na tukaona umuhimu wa ukombozi kwenye mstari wa 19 kwamba kila kifunguacho mimba ni cha Mungu. Mungu anasema kila kifunguacho mimba ni nini? Ni cha kwake. Na nikafuatilia kwenye Biblia, hamna sehemu ambapo Mungu alitengua hilo. Hakutengua hilo. Kwa nini cha kwake? Ili urithi uwe wa Mungu. Urithi uwe wa nini? Wa Mungu, sio wanadamu. Na walikuwa wamehudhuria wiki hii, niliwaelezea kuhusu miliki. Kuhusu miliki, kwamba kila unachokiona katika ulimwengu wa roho lazima kimilikiwe na nguvu fulani katika ulimwengu wa roho. Lazima kimilikiwe na nguvu fulani katika ulimwengu wa roho. Kama sio miliki ya giza, basi itakuwa miliki ya nuru. Nikawapa mfano kifo cha Musa. Biblia inatuambia mambo ya ajabu sana. Musa alipotenda yale aliyotenda, Mungu akamwambia hautaona Kanaani, lakini panda mlimani alafu nikuonyeshe Kanaani kwa mbali, na baada ya hapo utapumzika. Baada ya Musa kupumzika tu, shetani alijitokeza. Biblia inatuambia akija kudai mwili wa Musa, akisema huyu amekutendea dhambi, huyo ni wa kwangu. Sasa katika miliki lazima ujue kwamba wapi unapomilikiwa, wapi unapomilikiwa, wapi unapomilikiwa. Na pale unapomilikiwa ndipo unapopatumikia. Sasa unaweza ukapelekewa sehemu nyingine ukaambiwa tuko katika ibada ya kusifu, ibada ya kuabudu, lakini kuna mtu mmoja apokei kwa sababu hanamilikiwa eneo lingine, na huko anapomilikiwa ndipo anapotumikia. Unasema sasa ni wakati wa kuabudu, sasa ni wakati wa kufunguliwa, unaachilia maombi, lakini hafunguliwi, biashara yake haifunguliwi, kazi yake haifunguliwi katika yale maombi, kwa sababu yeye anatumika katika madhabahu nyingine, anatumika katika nguvu nyingine. Unapoachilia jina la Yesu, yeye yupo kwenye jina la Yesu, yupo kwenye jina la miungu ya kwao, yupo kwenye jina la mitambiko ya kwao, yuko kwenye jina ya ibada za kwao, kwa sababu kule ndipo kuna miliki yake. Ndio maana Yoshua alipitia wakati mgumu. Alipitia wakati mgumu kwa Wanaisraeli, kwa sababu kila wakati alipokuwa anajaribu kuachilia yale Mungu, kuna watu katika Israeli walikuwa wanaachilia ya miungu ya kwao, ya miungu ya kwao, ya madhabahu ya kwao. Ikabidi Yoshua asimame akamwambia, chagueni, chagueni, chagueni yule ambaye mtamtumikia. Chagueni yule ambaye mtamtumikia. Kama ni miungu ya baba yenu, kama ni mizimu, kama ni miungu mliokaa nayo, kama ni mitunguli, kama ni waganga, chagueni. Lakini akasema mimi Yoshua na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa katika kutumika pale ndipo kunatokea mambo ambayo yanasimama kama misingi kwenye maisha yako, kwamba ni wapi ambapo wewe umetoka na ni wapi unapoelekea, chini ya mamlaka ipi, chini ya mamlaka ipi. Naona Baba akaniambia kwamba ni lazima pawepo na ukombozi kwa ajili ya kubarikiwa. Kukombolewa maana yake nini? Kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine ambapo kuna mafanikio yako, eneo la malengo yako, eneo la mibaraka yako. Na ili ufike eneo lile lile lazima ukombolewe. Lazima ukombolewe. Na Mungu akaagiza katika ule mstari wa 20 wa Kutoka 34 akasema, na wazaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Katika ukombozi hamna atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Usije mikono mitupu katika ukombozi. Nikasema kwa nini? Ndipo nikaanza kufuatilia. Mungu akaniambia jambo, akasema Baraka, shida ni moja. Kwa nini ukombozi uwepo? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho lazima pawepo na miliki, na kila miliki lazima isimame na ngome yake. Kila miliki lazima isimame na ngome yake. Kama babu zako waliabudu mizimu, basi kwenu kuna ngome ya mizimu. Unasema nabii, mimi sijaenda kuabudu. Ndio, unatumia jina la nani? Unatumia jina la nani ambalo limeleta lango kwa ajili yako? Kama ni ukoo wa Kio, kama ni Pallangyo, kama ni Mbise, kama ni Mangi, kama ni nani, kama ni Ogillo, je, katika ule ukoo ni madhabahu gani ambayo ilikuwa inatumika? Katika ule ukoo ni madhabahu gani ambayo ilikuwa inatumika? Ili Mungu asimame, lazima madhabahu moja ivunjike ili madhabahu moja isimame. Mungu anasema hauwezi ukawatumikia mabwana wangapi? Kwamba utasimama na miungu ya babu yako na huku utasimama na Mungu aliye hai. Utasimama na tambiko iliyofanyika kule Moshi na huku usimame na Mungu wa moto lao. Hapana, anasema lazima moja aondoke ili yule moja asimame. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mpige Yesu na makofi na vigelegele. Wana wa Israeli walipita, maandiko anasema ilikuwa ni wakati mgumu kwa wana wa Israeli. Mungu aliwaacha Wafilisti waliwanyanyasa, makabila mengine wengine waliwanyanyasa. Walikuwa watu wakilima mashamba, wanakuja wanavuruga mashamba yao. Gideoni aliyesimama na Mungu akakaa pembeni mwa kisima cha maji akiwa analia, anasema ni mateso haya tutapitia mpaka lini wana wa Israeli? Akiwa amehuzunika, Mungu akamtuma malaika mbele zake akamwambia, Gideoni, wewe ni shujaa, unatakiwa uongoze wana wa Israeli ili waweze kufika ng'ambo, waweze kushinda hawa wanaowatesa, waweze kuvuka watoke mapito yao. Baada ya majaribio mengi ya Gideoni, Mungu akamtuma ambia Gideoni, kabla sijaanza kuokoa na Israeli lazima jambo moja lifanyike. Kabla sijaleta mkono wangu kuokoa na Israeli ili washinde vita, waondoe maadui zao, waondoe mapito yao, waondoe mateso yao, lazima jambo moja lifanyike. Akasema Gideoni, nenda shujaa wangu, ukabomoe maashera, ukabomoe miungu ya kwao, ukaharibu mizimu ya kwao, ukaharibu maroho ya kwao, ukaharibu yale waliokuwa wanaabudu, ukavuruge nguvu za waganga waliokuwa wamebeba. Na mkishabomoa Gideoni, nitashuka nisimame na wana wa Israeli. Mungu anasema na wana wa moto lao kwamba ni wakati wa kubomoa miungu iliyokaa kwa baba zetu, iliyokaa kwa babu zetu, ili Mungu ashuke asimame na sisi. Ni wakati wa kuvuruga roho za uganga zilizokaa na babu zetu, zilizokaa na baba zetu, ili Mungu asimame pamoja na sisi. Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyabeba au tumeyachukua maovu yao. Kuna hatari ukajikuta umechukua maovu ya wazazi wako, ukachukua maovu ya baba zako, ukachukua maovu ya wale waliotenda, kwa sababu umezaliwa kwenye chimbuko la kwao. Lakini wakati umefika, Mungu anasema sasa tubadilike, tutoke kwenye mapito tuliyokuwa nayo, mateso tuliyoyabeba, ili tuje tuweze kufunguliwa tena, tuje tuweze kukombolewa tena. Na Baba akaniambia njia pekee ni ukombozi. Njia pekee ni ukombozi, hamna njia nyingine isipokuwa ukombozi. Watoto wangu wasimame wakombolewe kwa damu yake, wasimame wakombolewe kwake, ili sasa yale aliyofunga, biashara haiendi, kazi haiendi, mafanikio hamna, sasa wafanikiwe. Sema amina, sema amina. Kama unabarikiwa mpigie Yesu makofi na vigelegele. Katika kitabu cha Luka 1 kwanza ule mstari wa 31, ilikuwa ni wakati wa kumshangaza kidogo binti mdogo anaitwa Mariamu. Nilipoona familia kwenye Biblia nikashtuka sana, kwa nini binti huyu alichanganyikiwa? Kwa sababu mambo aliyoletewa alikuwa ni mazito. Mungu alimletea namna ambavyo alikuwa anaenda kumkomboa wanadamu kupitia mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kuna maandalizi yalifanywa kwenye ukoo ambapo Yesu Kristo atatoka. Mungu alihakikisha kwamba amesimama na kufuatilia ule ukoo sawa sawa, ili pasiwepo na miungu mingine kwenye ule ukoo, pasiwepo na sanamu za kuabudiwa kwenye ule ukoo. Biblia inatuambia awali kwamba Mungu ilibidi afanye agano la chumvi na Daudi ili ufalme wake uwe wa milele. Kwa nini? Kwa sababu katika ufalme wa Daudi atakuja kuzaliwa mwana mwingine atakayeitwa mwana wa Daudi, atakayebeba ufalme ambao utakuwa ufalme wa kuanguka. Hivyo Mungu akafanya utaratibu. Kuna hali ya kufanya utaratibu kwa ajili ya familia yako, ili kama kuna maroho mengine yaliyokaa kwenye familia yaondolewe, ili ukweli uonekane katika misingi yako. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule mstari wa 31 na kuendelea kwenye Luka 1, malaika alishuka kuja kwa Mariamu. Biblia inatuambia wazi kwamba tazama, akamwambia utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Andika namba 1, ataitwa mwana wa aliye ngapi? Aliye juu. Identity yake ataitwa mwana wa aliye juu. Namba 1, Yesu huyo ataitwa mwana wa aliye juu. Namba 2, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Inachanganya kidogo. Inachanganya kidogo. Sasa ni mwana wa aliye juu, na ghafla tena Daudi atakuwa ni baba yake. Maana yake nini? Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 33 anasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Ataweza kusimama na miliki, lakini sio Daudi sasa, lakini kwenye nyumba ya Yakobo. Kuna mambo nataka uelewe siku ya leo, mambo itafungua malango kwako siku ya leo. Kwa nini Yesu ni mwana wa Daudi? Na kwa nini Yesu tena hapo hapo anaambiwa neno kwamba atakuwa ni mwana wa Daudi, ni mwana wa Mungu, na hapo hapo tena anarudi kumiliki nyumba ya Yakobo? Lakini kumbuka kuna baba yake mwingine, baba yake mwingine ambao tunamfahamu kama Yusufu. Kama Yusufu. Kwa nini tunapata hao wote katika mfumo mitatu kuingia kwa mtu mmoja ambao ni Yesu? Namba 1, kwa sababu kuna nguvu ambayo lazima itawale na imkomboe Yesu na imuongoze katika njia inayofaa, ambaye ni Mungu Baba aliye juu. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema ataitwa mwana wa nani? Mwana wa aliye juu, yani mwana wa Mungu. Nilipokuwa nafanya maombi nikashtuka sana. Baba akaniambia kuna watu ambao baraka unaombea pale kanisani, lakini sio wana wa Mungu. Wengine ni wana wa mizimu ya baba zao. Wengine ni wana wa waganga fulani kule Karatu. Wengine ni wana wa waganga fulani kule Sumbawanga. Wewe unamuombea hapa, lakini kule Sumbawanga jina lake lipo kwa mganga kwenye kibuyu.
Wewe unamuombea wakati alipokuwa anazaliwa bado kuna agano lilifanyika kati ya baba yake na mama yake na mganga fulani ambaye aliwafanyia tambiko fulani. Mwingine unamuombea lakini kila mwaka jina lake linatajwa na ukoo wake kwenye tambiko fulani, kwenye mti fulani au kwenye mizimu fulani, kwenye kaburi. Na Mungu anasema, malaika Gabriel anamwambia Mariam kwamba huyo hataitwa mwana wa mizimu, hataitwa mwana wa maroho mengine, no, hataitwa mwana wa Mungu, mwana wa aliye hai, aliye juu. Lakini hapa duniani ataitwa mwana wa Daudi. Na katika miliki ya Daudi, katika utawala wa Daudi, na yeye atakalia, kwa kuwa yeye atakuwa uzao wa kwanza katika mwana aliye juu. Kama Daudi alikuwa ni mfalme, atakuwa mfalme. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa mfalme atatawala nyumba ya Yakobo, atatawala biashara, atatawala kazi, atatawala maisha yake, atatawala kwenye elimu yake, kwa sababu ni mwana waliye juu. Sasa tatizo linakuja pale ambapo unapotaka umiliki unakuta kwenye ukoo wa babu, ukoo wa bibi, kwa sababu kwa Yesu Daudi ni babu, haleluya. Lakini kwa Daudi ambaye ni babu, Mungu alisharekebisha mapema, alishafanya agano la chumvi, ili atakapokuja Yesu pasiwepo na maroho yote atakayosimamia hapa, pasiwepo na maroho atakayosimama hapo. Kwa nini? Kuna agano lishafanyika la chumvi na Daudi kwamba ufalme wako utadumu milele. Watakaosimama kuiharibu hawataigusa, watakaosimama kuivuruga hawataigusa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja kwa ukoo fulani, kabila fulani, jina lako likitajwa pale, unaambiwa babu yake alikuwa ni mganga. Babu yake alikuwa anaabudu miungu kwenye mlima fulani wa Upareni. Unaambiwa baba yake alienda kwa mganga ili afanye biashara apate mtaji. Sasa unapozaliwa unarithi kiti kipi? Unarithi kiti kile cha babu, kiti kile cha babu ambacho alikaa akakitawala, alikaa akakiongoza, na wewe pia unakaa pale unakifuatilia na wewe kinakutawala na wewe. Lakini ili utoke pale lazima kwanza tujue wewe ni mwana wa nani. Tujue wewe tunayekomboa ni mwana wa nani. Bila kujua tunayemkomboa ni mwana wa nani, hamna kitakachofanyika. Fungua kitabu cha Yohana 1. Yohana Mtakatifu 1. Yohana Mtakatifu tuanze, Yohana Mtakatifu tuanze, Yohana Mtakatifu 1 ule mstari, tuanzie ule mstari. Yohana Mtakatifu tuanzie ile, Yohana Mtakatifu 1 tuanzie ule mstari wa kwanza. Maandiko yanatuambia mambo haya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulipo, ndani mwake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nuru ya kwako, nuru ya kwangu mimi. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Wachawi hawakuliweza, mizimu haikuliweza, waganga hawakuliweza, mitambiko haikuliweza. Mstari wa 6, palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuwa kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye, wapate kuamini kwa yeye ambaye ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Akija katika ulimwengu. Sasa hiyo nuru, sasa tuelewe Biblia, tuseme kama novo kwamba hiyo nuru inamgusa kila mmoja anayekuja katika nini? Katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayezaliwa katika ulimwengu, anayefika katika ulimwengu, hiyo nuru inafanya nini? Inamgusa. Mstari wa 10, alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Tafsiri nyingine nasema wana wa Mungu. Haleluya. Wana wa nani? Watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake. Aliwapa nguvu ya kufanyika kwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, watoto wa Mungu. Kwamba kumbe japo unaweza ukawa ukazaliwa kwenye ukoo wa OGILLO au ukoo fulani ambao ulikuwa na mitambiko, lakini kama utakubali kupokea nuru, kama utakubali kupokea nuru, jambo moja tu ambalo Mungu ameachilia kupitia nuru, kwamba atakupa nguvu na kibali ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Kama Yesu alivyoitwa mwana aliyoko juu, aliyoko juu zaidi, mwana wa Mungu, na wewe utapata kibali. Kama watakuja kuvuruga ukoo wako, wewe ambaye ni mwana wa Mungu watakuacha. Watakuja kuharibu familia yako, kama wewe ni mwana wa Mungu watakuacha, kwa sababu kuna ulinzi katika nuru. Na wote waliokuja ulimwenguni hatawapa uwezo na nguvu kama wewe kufanyika kuwa wana. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Nilipokuwa nafanya maombi nikashtuka sana kwamba jambo kubwa kwangu mimi ni kutafuta nafasi nikombolewe niwe mwana wa Mungu. Nikombolewe niwe mwana wa Mungu. Ni nuru pekee ambayo itaniokoa na kufungua maisha yangu. Hata kama kuna mengine aliyokaa kwenye ukoo na familia, kuna mengine aliyokaa kwenye maisha yangu, nikisimama katika nuru hiyo na nikafanyika kuwa mwana, hamna kitakachonizuia na kunifungia maisha yangu. Sinaongea na nani aliyokuja siku ya leo? Sinatamka neno gani kwa mtu aliyekuja siku ya leo ambaye anasema nimechoka na mateso na mapito niliyokaa nayo kwenye maisha yangu, nimechoka na fedhea na maroho yaliyonifunga, kilichobaki nataka niwe mwana wa Mungu. Nataka niwe mwana wa Mungu. Nimechoka kuitwa mwana wa mitambiko, nimechoka kuitwa mwana wa mizimu, nimechoka kuitwa mwana wa mapito na mateso, nimechoka kuitwa mwana wa waganga. Sasa kilichobaki niwe mwana wa Mungu aliye hai. Niwe mwana wa Mungu aliye hai. Niwe mwana wa Mungu aliye hai. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mpige tena Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Maana Mungu asema kila akifungacho mimba ni cha kwake, kwamba huyu mzaliwa kwanza ambaye ni lango ni wa kwake. Akiwa mwana wa Mungu, watakaozaliwa wote watakuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesimama na utaratibu sasa. Tarehe 12 wiki ijayo tunaenda kuingia kwenye maombi ya ukombozi kwa kila mmoja. Ukombozi hatukuanza nao leo sisi. Ukombozi umekwepo kwenye Biblia. Ukombozi umekwepo kwenye Biblia. Kitabu cha Hesabu 3 kuanzia ule mstari wa 47. Hesabu 3 kuanzia mstari wa 47. Maneno ya Mungu Baba akimwelekeza Musa nabii wake akasema hivi: utatoa shekeli 5 kwa kichwa cha kila mtu. Kwa hiyo shekeli ya mahala patakatifu, shekeli ni gera 20. Na hizo fedha ambazo waliosalia wamekombolewa kwazo utampa Haruni na wanawe. Basi Musa akawatoza fedha za ukombozi hao waliozidi hesabu ya wale waliokombolewa na Walawi, yani watumishi wa Mungu. Akatwaa hizo fedha kwa wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli shekeli 1,306 na 365 kwa shekeli ya mahala patakatifu. Kisha hizo fedha za ukombozi Musa akampa Haruni na wanawe kama neno la Bwana, kama Bwana alivyomwagiza. Katika siku ya ukombozi tutasimama na sadaka ya ukombozi, kwa sababu Mungu amesema msije kwake mikono, tusihudhurie mikono mitupu. Na tutasimama na sadaka ya ukombozi. Na tukasema wale ambao utawaandika, nadhani umeelekezwa, ni majina ya wazazi pamoja na jina yule mzaliwa kwanza pamoja na wewe. Na kama ni watoto wako, familia yako pia, usisahau kuandika mzaliwa wa kwanza ambaye ndio lango. Mzaliwa wa kwanza ambaye ndio lango. Na tarehe 12 ambayo Jumapili ijayo tutasimama na sadaka zetu. Tutakomboa madhabahu ya moto lao upya. Tutamkomboa Nabii Baraka upya. Yamkini huenda kuna maroho yameingilia katikati hapo kuvuruga, tutang'oa na kusimamisha bendera ya Yesu. Tutakomboa kila mmoja na mzaliwa wa kwanza kwenye madhabahu. Na baada ya kufanya maombi ya ukombozi kwa madhabahu moto lao pamoja na Nabii Baraka, Nabii Baraka atasimama kama kuhani kwa ajili ya kila mmoja wetu kwenye maombi ya ukombozi. Ndio maana majina unaoandika leo yaenda kutumika kwenye maombi kwa wiki nzima, siku saba. Siku saba. Kama kuna maagano yalifanyika, tunaenda kuvunja. Kuna maroho yalifanyika, tunaenda kung'oa. Kuna maroho yaliwekwa, tunaenda kung'oa. Kuna madhabahu ilijengwa, tunaenda kung'oa na kuachilia bendera Yesu iweze kusimama kwa kila mmoja, sema amina. Na kuachilia bendera Yesu iweze kusimama kwa kila mmoja, sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya, Isaya 35, tutaanzia ule mstari wa 4. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja kuwaokoa nyinyi. Neno la Bwana, Baba ameniambia nikwambie wewe uliyekuja leo, usiogope. Anakuja na malipo ya kisasi kwa ajili ya kuokoa wewe. Huenda mizimu ya kwenu imekushikilia sawa sawa, Mungu anakuja kwa malipo ya kisasi kukuokoa wewe. Huenda ni waganga wameweka maagano, kuna damu ilimwagika, kuna maagano, kuna kafara ilifanyika. Mungu anakuja na roho ya kisasi ili tu akuokoe wewe uliyesimama kwa ajili ya ukombozi. Sema amina. Si kuna mtu mmoja anategemea uokovu wake siku ya leo? Kuna mtu mmoja anamtegemea Mungu amuokoe kwenye maisha yake. Si ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Sikia, anaongea maneno haya mazuri yanayonitia moyo. Anasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Malango yatafunguliwa kwa mtu mmoja baada ya ukombozi. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Haleluya. Mstari wa 7 anasema mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye itakuwa chemichemi za maji. Na katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na mji nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hii. Watasema hawajasoma, hawatapotea. Watasema hawajaona elimu, watakuwa mabilionea. Anasema hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapatikana juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Mimi na imani kwamba Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Nimeona nguvu ya ajabu ambayo itaachiliwa kwa ajili yako. Nimeona nguvu ya Mungu ambayo itaachiliwa kwa ajili yako.
Nimeona roho ya muujiza ambaye itaachiliwa kwa ajili ya mtu mmoja. Nimeona malango yakifunguliwa kwenye maisha ya mtu mmoja. Nimeona mibaraka ikiachiliwa kwenye maisha ya mtu mmoja. Nasema ni tarehe 12 ambayo ni wiki ya Jumapili ijayo. Uje mapema mahali hapa tukamlilie Mungu. Tumeshaanza maombi ya ukombozi, sio kwamba tumeanza jana juzi, tumeanza tulipoanza kutoa somo hili. Lakini kilele majibu yetu, tutaleta makaratasi yaliyoandikwa majina yetu kwenye madhabahu ya Mungu. Tutaachilia mafuta kwa ajili ya kung'oa nira iliyotufunga. Tutaachilia mafuta kwa ajili ya kung'oa madhabahu iliyotufunga. Tutaachilia mafuta kwa ajili ya kung'oa kila aina ya mapito tuliyopitia. Na hatimaye najua kuna shangwe kwa sababu kuna utukufu wa Mungu utaonekana milele. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Kama unaamini sema amina. Kwa yule ambaye anadharau, nikwambie ukweli, simama na sadaka yako kama tulivyopatana. Twende mbele za Bwana. Tumetangaza kwa wiki 3 sasa. Kila mmoja asimame na sadaka ya 10,000 kwa ajili ya ukombozi. Tulete mbele za Bwana, tumlilie Mungu. Tumlilie Mungu. Yeye aliyeagiza ukombozi, hakika atatenda jambo kwa ajili ya mtu mmoja. Mungu hatakubali aache kutukomboa tubaki kwenye mizimu. No! Atatutoa kwenye mizimu, atatufungua. Atakutoa ulipofungiwa, atakufungua. Kama unaamini mpigie Yesu tu makofi na vigelegele. Kama unaamini mpigie Yesu tu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu wetu makofi na vigelegele. Simama juu hapo ulipo kwa miguu yako miwili. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe damu ya kwako. Mwambie nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwako. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kwa nimesogea mtini pako, mtini pako. Wanaoleta keki ya upako waje hapa kwa ajili ya maombi.